God we serve. The angels bow before him, heaven and adore him. What a mighty God we serve. What a mighty God. What a mighty God we serve. The angels bow before him, heaven and adore him. What a mighty God. What a mighty God we serve. What a mighty God we
You are God who reigns forever. Oh, be glorified. Oh, be magnified. Be exalted forever. Oh, Shakalida Deda. Thank you, Holy Spirit of God. Have your way in us, on our steps, on our moves. In the mighty name of Jesus, take preeminence of this service, of our lives, over this day. In the name of Jesus, my Father, my God, Matesia Roka Leba, Yokopa Leteke Bakabagodie, Liozoka Labagada, Makopo Seteke Bagata, Yokotia Bagata. We raising power, Lord. I raise up power and principality, powers of darkness, rulers of darkness, spiritual wickedness. We wrestle them. We wrestle you. You cannot stand our way. You cannot hinder us another day. You cannot hinder our businesses. You cannot hinder the church. You cannot hinder destinies. We wrestle you. Oh, Yakalaba, we command every power to fall. Command every power to fall. In the mighty name of Jesus, spiritual wickedness to fall. They will never stand our way. We command witches to fall. Sorcerers cannot stand my way. They cannot stand the way of the people of this church. In the mighty name of Jesus, I decree and I declare, victory belongs to us. No power shall stand our way this day. We command them to fall, never to rise. In the mighty name of Jesus, we clear the way for our day. We clear the way for the entire month. I clear the empty shall be great. I command every door that is open to swing open. In the name of Jesus, I clear breakthrough. In the name of Jesus, over our business, over our call, over whatever we engage into in our career, we shall excel. In the mighty name of Jesus. Lord, I thank you for the mission that is going on. Declare breakthrough. I declare great victory. I liberate men and women. They shall get born again. They shall come and dwell in the house of the Lord. Whatever power that has won their most in days past, I declare that power lifted. I declare that vein broken. I declare those chains broken. I declare that embargo lifted. In the mighty name of Jesus Christ. Every power, every darkness that has covered business in days past, that has covered the entrances of church in days past, I break it, I destroy, I declare the light of God. Men shall flock in a mighty way. Every service shall be great, shall be built to capacity. In the mighty name of Jesus. Business shall explode. Career promotions in the name of Jesus. Hayatakabadoka, unusual restoration. Let it happen so speedily in the mighty name of Jesus. Doors of financing open in the mighty name of Jesus. Men from far, they shall come in the mighty name of Jesus. I give you glory, I give you honor, I praise you, Lord, for it is done. Receive all the glory, receive all the honor, Lord. You are faithful, you are mighty, you are great. You alone is our God. How we worship you, how we love you, how we honor you, King of Kings. You are glorious. Oh, you are glorious. Oh, you are gracious. Who can be likened unto you, Lord? You are not in comparison. You alone is our God. Oh, believe. I thank you, Lord. I thank you, Master. I thank you, my Father, for it is done. Receive all the glory. I pray I share your revelation anointing even I trust. That I may speak your oracle. Your people be blessed of you. You are the Lord. I worship you. Be glorified. In Jesus' mighty name. We pray somebody say amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe. Ongeza na vigelegele ya ushindi. Shangwe, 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 shangwe. Haleluya. Wewe ni zaidi ya mshindi. Nasema you are more than a conqueror. Unaenda mbali, hautazuilika. Ni majira mapya kwa maisha yako.
Nasema ni ukurasa mpya unafunguka hata wiki hii. Huu mwezi utamalizia kwa furaha kubwa. Baada alisema, you are more than what people say. You are more, you are more, more than what people say. He is more than what we can think of. Amen. Na atatenda mambo makuu kwa maisha yako. Hallelujah. And God is able. 1, 2, 3, go. And God
Is able to make all grace abound towards me,
that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Shall be your portion forever. Glory to God. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Winfred Lai, Mama Rita Lai, tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Asante kwa Bwana kwa baraka ya wazazi. Ningependa asante kwa Bwana, bariki, wapigie kwa makofi mazuri. Wanaenda mbali, hawatazuilika kwa jina la Yesu Kristo. Tunaweza tukaketi tushiriki neno la Bwana pamoja. Oh, ukae karibu na mtu, usikae peke yako. Usikae peke yako. Hakikisha there is someone near to you. Ukiketi vizuri nitasoma neno, sitaki mtu ameketi peke yake. Na pia mko mbali sana, I wish tungekaribia. Luke chapter 19. Wajua ni kwa nini na wakati mwingine watu ni kile ambacho nataka kukufundisha sitaki hata ukose hata kidogo. Nataka upate 100 kwa 100, sababu itamaanisha sana kwa kile kipindi tutakuwa tunaenda kwa haya majira tuko. Amen. So hauwezi ukarauka na ukakosa even a dot of it. Luke chapter 19 verse 37. Maandiko inasema, and when he was come nigh, even now, at the descent of Mount Olives, the whole multitude of the disciples began to rejoice and praise God with loud voices for all the mighty works that they had seen. Verse 38 saying, Blessed be the King that comes in the name of the Lord, peace in heaven and glory in the highest. Some Pharisees from among the multitude said unto him, Master, rebuke thy disciples. Verse 40, and he answered and said unto them, I tell you that if these should hold their peace, the stone would immediately cry out. Verse 41, and when he was come nigh, he beheld the city and wept over it, saying, If thou knowest, even thou at least in this day, the thing which belong unto you, to thy peace, but now they are hid from thine eyes. Verse 43, For the day shall come upon you that thy enemies shall cast a trench, and they shall lay thee even with the ground, and children with, and they shall not leave a stone upon another, because they waste not the time of thy visitation. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Understanding your time of visitation, ama kufahamu, kutambua majira yako ya kutembelewa, ndio ujumbe wangu wa siku ya leo, ama ndio mada yangu, kwamba kuna majira ya kila jambo mhubiri anatuambia, na kuna majira ambayo yanaitwa the appointed time. Kuna majira ambayo huwa ni ya kutembelewa na Bwana. Kuna majira huwa ni ya kutembelewa ufanyiwe jambo fulani ambalo ni kubadilisha mambo yako kabisa. Na ni vizuri watu mara nyingi hujiandaa na wanangojea, wakiwa wanajiandaa wakingojea the appointed time ili ikifika. Mwanafunzi anaenda shule anasoma akijiandaa ili akimaliza tu appointed time ama majira ambayo ni teule akifika apate kazi nzuri.
Na kwa hivyo hata wewe unajiandaa kila wakati, mwanabiashara ujiandaa, anajiandaa na stock ili majira fulani ikifika, ama wale ambao the buyers and they come, they find him ready and he strikes a good deal. Na hivyo hivyo ndivyo hata wewe unajiandaa kila wakati kiroho, ili majira yako ya kuinuka ikifika uko sawa. Na angalia hapa kila mara hayo majira hayakuwagi kila wakati, na wakati ukifika, yule ambaye amejiandaa na amejua majira yake huwa anapokea baraka. Lakini maandiko inatuonyesha kwamba kuna watu kosa majira ya kutembelewa kwao, na tunaambiwa wakati mmoja Yesu akatumana kwa kijiji kilichokuwa mbele yao, akawaambia, nendeni mfungue mwanapunda ambaye amefungwa na mlete. Mtu yeyote akiuliza mwambie Bwana anamhitaji. Na sawasawa vile Yesu alikuwa amesema, walipoenda mtu akawauliza na akawaambia vile vile. Na Yesu maandiko yanasema yule punda alipoletwa, mwanapunda aliwekewa nguo juu na Yesu akampanda, na wakati anaenda watu walitandaza matawi na nguo zao za thamani, si kwa sababu ya punda, ni kwa sababu ya yule ambaye amebeba. Sikia, ukimbeba Bwana, ukibeba Mwokozi utaheshimika. Ukibeba kile ambacho ni cha maana, ukibeba Yesu, ukitembea na Bwana, ukifanya kazi yake, utapokea ujira ama baraka ambao hata haufai. Lakini angalia maandiko nasema wakati anaingia Yerusalemu, wakaingia na shangwe na vigelegele na furaha, inaitwa triumphant entry. Hawakuingia na unyonge unyonge, ama hawakuingia wamenyamaza, waliingia kama wana JCC NYALI WEST, kwa furaha, kwa shangwe, kwa sifa, high praise. Mpaka wengine Mafarisayo wakamwambia, rebuke your disciples, waambie wanyamaze. Sikia, kila mara wakati ambao unamsifu Bwana, kuna watu wanasema unafanya kelele, kuna watu wanataka kunyamazisha. Kila mara ukiinua sauti, kuna watu wanataka unyamaze, lakini nimekuja kuambia the joy of the Lord is your strength. Hauhitaji kunyamaza sababu kuna watu hawaridhiki. Endelea kuinua sauti yako mbele za Bwana. Walimwambia Bartimayo nyamaza, akainua zaidi, akapokea muujiza kwa sababu alijua ni majira yake. Kama angetambua majira, angekaa kipofu milele. Sikia, majira yakija wakati fulani na mtu akikosa, huwa ni cycle imeenda. Na ina mara nyingi kama ni majira, it may take, kama hiyo majira itarudia tena, inaweza ikachukua miaka 7. Kile ambacho kinafaa kitendeke mwaka huu, mtu akikosa, it may take 7 years. If si lazima, if hiyo nafasi utaipata tena. Hiyo ni kumaanisha kama utakaa mahali pamoja miaka 7, kuna probability. Lakini kama una advance day by day, you don't, lazima ukuwe makini zaidi kwamba utakosa majira yako. Ni majira kila wakati. Maandiko yanatuonyesha watu ambao walitambua majira na jinsi ambavyo walifanya. Na kwa hivyo Yesu akawaambia hawa wakinyamaza mara moja mawe yatainuka na mtamsifu. Hii nakwambia kwa Bwana hakuna ngao. Anaweza akainua chochote kikafanya replacement. Anaweza akainua punda na akampa unabii akaongea. Anaambia wakinyamaza mawe yataongea. Na angalia hapa, wale ambao wanafanya hivyo, wenye wanamwambia nyamaze, ni Mafarisayo, watu wa dini ambao wanajua theology kabisa, watu ambao wanafundisha neno. Hao Mafarisayo usione walikuwa ni walimu wa dini sana, walikuwa wanajua prophetic zote, lakini wakati Yesu amekuja hawakujua amekuja, wala hawakumtambua. The time of their visitation. Hata nikuonyeshe jambo. Wakati Yesu aliingia, maandiko yanasema aliangalia ule mji and he wept over the city. Kwa nini alilia? Alisema kwa sababu mmetembelewa na mjajua majira yenu ya kutembelewa. Na akasema sababu mmekosa majira, mmekosa kutambua. Sikia, wametembelewa lakini wamekosa kufahamu. Akawaambia adui atakuja na atawauzuru, Atajenga, atawajengea boma, atawazunguka, na anasema atawaangusha na ataangusha watoto wenu. Na anasema hiyo isitoshe, hiyo mji wote hakuna njiwe, hata majengo yatabomolewa yote. Kwa sababu moja, majira ya kutembelewa ambayo imefika hamjayatambua. Watu wakikosa majira yao ya kutembelewa ama wakikosa kujua, wanakosa zile baraka ambazo hayo majira, na akikosa hiyo baraka, tunaambiwa kile kinafuata ni aibu, kile kinafuata ni kufinyiliwa na adui, ni kuonewa, sababu majira ya kutembelewa ilipofika. Soma Genesis chapter 28, maandiko inasema hivi: bwana mmoja alikuwa amekimbia, na alikuwa amekimbia akiwa ametoroka ndugu yake ambaye alikuwa anataka kumuua. Na maandiko inasema verse 12, and he dreamt and behold a ladder was up. Genesis 28 verse 12. Akaota na akaona ngazi imeenda mpaka mbinguni, na akaona malaika wanapanda na kushuka, na Bwana alikuwa juu yake akamwongelesha, lakini hakufahamu. Asubuhi ilipofika akasema, lo, ilikuwa ni majira na sikujua mahali hapa Bwana yuko hapa na sikujua. Lakini akajua hata kama nimejua kuchelewa utu safi. Akaweka jiwe akaitilia mafuta na akasema hii itakuwa ni nyumba ya Bwana. Na he made a vow. He made a vow. Na akasema, Bwana, kama utanilinda na utanipa chakula na mavazi, mambo mawili, hakuomba mambo mengi, safari niendao na nirudi salama, hii itakuwa nyumba yako na nitakupa fungu la kumi ya yote. Lakini sikia, hiyo ni jambo zuri, lakini ni kwamba alikosa the time of visitation, ile majira kale, the very moment alikuwa ameikosa. Na kutoka pale mahali alienda, ni kweli Bwana alikuwa naye, lakini alipitia kipindi kigumu, alihangaishwa mpaka Bwana akamwonea rehema, akatumikishwa kile wengine wanafanya kwa siku, akaifanyia miaka 14, 14 years, akachekwa. Why? He missed the time of visitation. Lakini round 2 ilipofika, alipigana usiku mzima. Alijua nilikosa mara ya kwanza, mara ya pili siwezi nikakosa. Ndio maana nakwambia in the latter days, wakati rapture ita take place, wakati watu wa kanisa itanyakuliwa, kuna watu ambao watakosa mara ya kwanza, lakini baada ya kutambua mara ya pili watakuwa macho sana, watakuwa wanasema tuliachwa na mchujo wa kwanza, huu wa pili hatuwezi tukakosa, na watalipa gharama kubwa ili waweze kufika mbinguni. Lakini angalia hapo, mara nyingi Bwana akitembelea watu huwa si wakati ambao unafanana. Bwana mmoja, okay, acha nikuonyeshe kitu. Maandiko inaongea in First Chronicles chapter, let me read it. Inaongea kuhusu the sons of Issachar. Inasema hawa walijua, chapter 12 verse 2. Inasema, and of the children of Issachar, which were men that had understanding of times, to know what Israel ought to do. The end of them are 200, and all the brethren were at their command. Kwamba wana wa Isakari tunaambiwa wakubwa wao walikuwa ni 200, lakini walitambua majira, walitambua time, na walijua Israeli ilifaa ifanye nini. Kwa hivyo angalia hapo ya kwamba umejua ni majira ya kutembelewa au umejua ni majira fulani, then what next? Si kujua itoshi. What do I need to do? Kama ni majira ya kupanda, what do I need to do? Kama ni majira ya kutembelewa na Bwana, nifanyeje? Wakati Ibrahimu alijua ametembelewa na watu watatu, aliwaambia, Bwana wangu nawaomba, ngojea nitengeze ka kitu. Akaenda akaleta dhabihu, akafanya all the best ili message itoke. Akaambiwa, sikia sasa, at the appointed time Wakati kama huu Sarai atakuwa mtoto. Number one. Kama angekosa hiyo pia the period ingeprolong. Akaambiwa number 2, tunaenda kumaliza Sodoma na Gomora. Akaanza kuombea Luti sababu ametambua majira, ametambua by the help of God. Na kwa hivyo wakati ametambua amefanya kitu, na sababu ya kufanya jambo ikamsababisha afunuliwe zaidi, na akaendelea kuplead for mercy kwa sababu ya Luti. Na angalia hawa wana Isakari, tunaambiwa kwamba walitambua majira, walijua Israeli ilifaa ifanye nini, na kwa hivyo wote hakuna kuchanganyikiwa, they were at their command. Ukisoma the book, kitabu cha Waamuzi, I think chapter 5, tunaambiwa wakati wengine pia walikuwa watambua wakati wa Deborah, hawa pia walijua, they were stand by kupigania ushindi. They understood time and season. Na kwa hivyo walikuwa wanajua kila wakati Israeli inafaa ichukue mkondo upi, na hawakuwa wanachanganyikiwa. Mimi nakuombea kwamba utatambua majira yako kila wakati na ujue jinsi ya kufanya na upokee matokeo. Sema amen. Sema amen. Yaani kuonyesha mwingine ambaye alikataa kutambua majira. Maandiko yanatuambia hivi, Second Kings chapter 7. Wakati Samaria ilikuwa imezuriwa, imezungukwa kwa muda mrefu, nabii akaongea neno, akasema kesho, akasema in 24 hours, Elisha said, hear the word of the Lord. Thus said the Lord, tomorrow, kesho. Hii ni kipindi ambacho nasikia kusema mambo. Ni kipindi ambacho Samaria imezungukwa miaka mingi. Ni Samaria imezungukwa, kukawa hakuna chakula, kukawa hakuna tumaini, watoto wakaanza kuliwa, watu wakaanza kula watoto. Maandiko inatuambia mavi ya njiwa ilikuwa ni precious food, na ikakosekana mahali. Kama inakosekana, tusiongee mambo ya njiwa wenyewe. Na tunaambiwa wakati hali iko that desperate, wakati hakuna tumaini, wakati mfalme amevaa mavazi ya magunia kufunga na kuomba na kuomboleza. Mfalme ikifika hali ya kuvaa mavazi ya magunia, mfalme si kuhani, mambo imeharibika. Na angalia hapa, tunaambiwa wakati hali iko hivyo, Mungu wa urejesho akaongea kupitia na nabii. Mungu ambaye anasema nitaleta urejesho kwa wepesi. Mungu ambaye anasema ni majira ya NYALI WEST ya urejesho. Mungu ambaye nilikwambia kwamba anasema 52 days huu ukuta utakuwa umekamilika hata kama umekaa miaka 10. That is how restoration comes very fast. Ni Mungu anafanya, si wanadamu. Aliposema kwa masaa 20 anamwambia wakati kama huu kesho kutakuwa na chakula Samaria. Akamwambia unga laini utauzwa kwa shekeli kipimo, na anamwambia kipimo cha vipimo viwili vya sayari ama 2 kilos of barley, kilo vipimo viwili vya ngano vitauzwa pia kwa shekeli. Acha nikuonyeshe kitu hapa nimalizie. Bwana mmoja ambaye alikuwa ni askari, alikuwa anajua jinsi serikali mikakati yote imeweka. Akamuuliza nabii, hata Mungu afungue madirisha ya mbinguni, hii inaweza ikafanyika? Sikia, mambo ya Mungu hayaulizagwi. Mungu anaongea, tunasema yes sir, we agree. Wakati Zakaria aliuliza, aliambiwa nimetoka mbele za Bwana, in the book of Luke. Akaambiwa nimetoka mbele, nasimamanga mbele za Bwana, hakunanga shaka. Na kwa hivyo wewe utakuwa uongee mpaka hili neno litimie, sababu limeleta mambo mazuri na umeatilia shaka. Angalia huyu bwana akatilia shaka. Unajua hiyo inaitwaje? Inaitwa weak faith, ama imani ambayo ni imani nyonge, ni dhaifu. Ni imani ambayo inaulizanga maswali, inaulizanga kile ambacho Bwana anauliza. Bwana anasema hivi, The flesh ama carnality inainuka zaidi, inauliza human thinking, is it possible? Unauliza imani inakuwa ni dhaifu, inauliza mambo ya Mungu ambao yanapita uwezo. Na sababu huyu Bwana alikataa pia kutambua na alikataa kuamini majira ya Bwana. Elisha akasema, wewe sababu ni kama unataka to oppose this prophecy. Akaambiwa kile utaona utaona, utakubaliwa uone tu, lakini hautaifurahia, hautakula. Na unajua ilifanyika jinsi nabii alisema. Soma hapo hiyo chapter yote utasoma. Naambiwa wakati majira kama hiyo asubuhi yake, wenye ukoma wanne, watu wanyonge ambao hawafanani, ndio Bwana alitumia kumaliza vita ambavyo vilikuwa vimesababisha Samaria ikae kwa utumwa, ambayo ilikuwa imeshinda jeshi yote. Bwana akatumia watu ambao hawafanani, jeshi ya Bwana, watu wenye ukoma wanne. There's something about four. Kwamba hao wanne Mungu, sikia, najua kama ingekuwa ni wewe tungefikiria tuseme ndona atatoka wapi alete chakula hapa, thinking, ama mfalme pengine, lakini Mungu anatumia wenye ukoma. Ungeambiwa hao wenye ukoma ndio Mungu atatumia kuletea future. Sikia, hata huyo jirani yako next to you anaweza akatumika na Bwana kufungulia mlango ambao hujawahi fikiria, kukupa mwelekeo ambao utabadilisha mambo yako. Usijione mnyonge, Bwana anaweza akakutumia. Nasema NYALI WEST, usijione kama huwezi. Wewe Bwana anaweza akakutumia zaidi. Kama anatumia mwenye ukoma na wewe una ukoma, si wewe anaweza akakutumia zaidi. Hata huyo mwenye ukoma hapo anajua kutoka morning glory, lakini wewe majira umejua. Nimekuja kuambia ni majira yako. Don't miss your moment of your visitation. Never miss the moment of your visitation. Kila wakati kuwa tayari. Bwana anasema nini? Run with it. Ni majira ya kufanya nini? Njua na ufanye. Unasikia Bwana anakuamsha, akikuamsha usiombe, usilale, omba. Ni majira ya kuomba. Akiweka jambo ndani yako ifanye kwa wepesi, usidalidali. Unaweza dalidali, unaambiwa Mungu amekutrigger. Sow this seed, ipande kwa haraka, usingojee. Hiyo ndio majira, that is the season. Unaweza ukapanda kuchelewa. Ndio maandiko inasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kuwa Bwana Yesu ni Bwana. Na kuna wengine watakiri kuchelewa na kuna wengine wamekiri mapema. Wakati Yesu alisulubishwa, maandiko inasema kulikuwa na giza. Wengine wakasema hey, na tetemeko la ardhi, wakasema alikuwa ni mwana wa Mungu. Walijua, lakini walijua kuchelewa. Laiti wangejua na mapema. Na mimi nakwambia kwamba utambue na mapema na ufanye kile ambacho Bwana anasema anahitaji ufanye. Na nataka nikumalizia kuambia hivi. Hii season, seasons don't wait. Seasons hubadilika. Huu mwaka, hii wiki ya mwisho ni season yetu ya soul winning. Usikose. Haujui kile Bwana atatenda na wale ambao watahusika. Amen. Sema amen. Jitahidi hata wewe uhesabike. Kwa maana mi sina shaka. Sina shaka. Na hii season haitatokea wakati wote. We don't know for how long. Last year Bwana alitupea miezi 7. Sijui mwaka atatupea miezi ngapi. Lakini nimekuja kukushawishi, jiingize na mapema kwa mahali pa sawa na utaona baraka zake. Sema amen. Kama umepata sema amen ya nguvu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, neno lako likazae matunda mafungu 100 kwa kila mmoja ambaye amesikia siku ya leo. Tusikose majira tukatambue, tutakajue jinsi ya kufanya kwa jina la Yesu Kristo maana kuamini. Amen. Chukua sadaka nzuri, tumwabudu Bwana. Chukua sadaka yako fungu la 10. Kama uko na special seed, kama pengine ukulipa your vow, ile purpose birthday pia utayarishe kama ulikuwa bado hujatoa.
Kama unalipa na M-Pesa ni 99 1070, paybill 2A, paybill 2A, account 2A, paybill 99 1070, account 2A, Nyali West. Kisha uandike hiyo code. Kristo, bariki kila mmoja wetu. Bwana, upanue mipaka yetu, pasiwe ambaye atapungukiwa siku ya leo, pasiwe ambaye atakosa majira yake na kuendelea. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Kwamba leo ni na si kila mmoja wetu ujitie yako nguvu. On the same note, tuko na hiyo outreach asubuhi, mchana na jioni. Before you go to PBG, hakikisha umehusika na utaona vile Bwana atakutendea. Usikose majira. Mimi I think I was so many hours, many hours because I understand the season. Na wewe pia imitate me na utaona baraka zake kwa maisha yako. Amen. Haleluya. Haleluya. Tusimame kwa miguu yetu. Baba, ukabariki kila mmoja wetu jinsi wamekuheshimu wakaheshimika. Malaika ambao ulinda hii nyumba akija tukitoka, jinsi ametulinda tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. Kuwa na siku njema ya baraka. Tuonane hiyo jioni. Tuko na lunch hapa pia. Tumekukaribisha.